Now, thank you for staying with us. Two matters, politics and divisions continue to rock ODM party ahead of Friday's special delegates convention called by acting party leader Dr. Oburu Oginga. Now, elders from Vihiga County are now accusing party leader of betraying the legacy of his late brother Raila Odinga. Led by former Bahati MP Fred Omido, the elders have vowed to boycott the Friday's NDC, terming it unconstitutional. Violet Auma reports.
While addressing the media in Vihiga County, the elders claimed that the current push by a section of ODM leadership to punish or push out some of the party officials goes against the wishes of the late Raila Odinga and the expectations of many party supporters.
Raila mwenyewe alitambua Sifuna na akasema, Sifuna akisema chama kimesema, unasema unafuata nyayo za ndugu yako, na ndugu yako amekulea maisha yako yote, na sasa unamsaliti.
According to the group, they sent a delegation to Oburu Odinga's home to express their opposition to any plans aimed at removing Secretary General Edwin Sifuna and other leaders from the party.
Tulikwenda kuonana na Oburu nyumbani kwake Kisumu, tukamwambia hatukubaliani na msimamo wake wa kuondoa hawa vijana katika ODM.
Hapa ni wapi? Na nyinyi ni kina nani? Ruto 2027 lazima aende nyumbani. Na nasema hivyo kwa sababu ni nyinyi mmenituma.
The elders are now calling on Luhya leaders and delegates to boycott Friday's NDC, arguing that it does not conform to the party's constitution.
Wajumbe wote wa ODM kutoka sehemu hii ya Western watakao kwenda katika mkutano huo tunawachukua kama wasaliti wa chama chetu. Mkutano ambao huo ndio tunatambua, ule ambao umeitwa na Sifuna.
They expressed disapproval with the planned removal of ODM Secretary General Edwin Sifuna, Deputy Party Leader Godfrey Osotsi, and Saboti MP Caleb Amisi.
Sasa wanataka waue chama cha Raila Amolo Odinga.
The leaders claimed that Raila Odinga will not have allowed ODM to continue with its current MOU with UDA beyond the 2027 general election.
Na akasema mambo yake ya mwisho ya kwamba kama ODM kura ijayo ya mwaka wa 27 itakapokuja, ODM itaona njia gani itachukua. Hakusema ati ODM itamezwa na chama kingine kidogo.
At the same time, the elders called for calm amid rising political tensions in the country, urging both government and opposition leaders to avoid personal attacks, insults, and political hostility in public forums. Violet Auma, KTN.
Now, to a very concerning story in regards to the 20